Anasema alijikusanya kusanya, ikabidi sasa aende kwenye hospitali za wanyama ili akakutana na daktari wa wanyama aone jinsi ya kumsaidia. Basi anasema hapo toka anaumwa mpaka hiyo wakati alipofikia, anasema hajamwambia hata ndugu yake mmoja, hata rafiki zake wanamuuliza mbona unakonda wewe unaumwa nini? Anamwambia tu naumwa, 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 naumwa. Basi anasema alikonda. Anasema alikuwa mkubwa, yani mnene kidogo, ana shape, lakini anasema alikonda kiasi kwamba alikonda yani mpaka mtu ambaye unamjua ukimwangalia kwa mbele uweze ukajua kama ni yeye. Basi anasema alipungua sana, alikuwa yani amekonda sana, yani mwili wake umezofika. Anasema akaenda kwenye hospitali ya wanyama. Kufika akamuelezea daktari fangasi yake na jinsi madaktari walivyomwambia. Yule daktari akamwambia fangasi yako umeipataje? Maana fangasi ya wanyama wewe binadamu unaipataje? Au umefanya kitu chochote na wanyama? Huyu dada akaanza kujitetea, akajitetea. Huyo daktari akamwambia, wewe sema ukweli. Kama hutasema chochote ambacho kitanipa mwongozo wa kukusaidia wewe, siwezi mimi kukusaidia. Yule dada anasema kwa aibu, aliona aibu kubwa, alimuelezea yule daktari kile kitu ambacho alikuwa anafanya na yule mbwa. Yule daktari anasema alimsikitikia sana, akamwambia hivi hivi nyewe wadada mnakuaje? Unapewa pesa, unalala na mnyama, hujiangalia afya yako. Akamuuliza toka ulivyopewa hizo pesa na toka ulivyoumwa, hizo pesa umetumia mpaka sasa hivi umebakiza shilingi ngapi? Kwa hiyo dada anasema kwa kujingatangata, anasema alikuwa amebakiza 700,000 tu. Haya, akamwambia unaona gharama ulioipata kujitibia, Na gharama ulioitoa kule kulala na yule mbwa kwa sababu tia pesa ndogo. Unaona kama umepoteza sana muda na umejipoteza mwenyewe. Na unaweza kupata yani unaweza ukapata hiyo fangasi. Yaani akamwambia na mpaka ninavyoongea na wewe hiyo fangasi imeshatafuna saa nyingine hadi kizazi, maana ni muda mrefu. Anasema toka ameumwa ni miezi karibia 8. Anasema ina maana hiyo fangasi itakuwa imeshatafuna hadi ndani. Basi nitaona jinsi ya kukusaidia. Basi anasema kweli yule daktari alimchoma sindano. Kwa mara ya kwanza alichomwa sindano ya dawa ya wanyama, anasema. Akapewa na dawa fulani. Anasema akaja akaendelea kuzitumia, aibu imemshika. Anasema hapo alipo alikuwa anajisikia vibaya, anaona aibu. Yaani anasema ndio kitendo ambacho kimemfanya ajutie kwenye maisha yake yote. Basi dada anasema ametumia zile dawa kama miezi 2 hivi. Anasema akawa sawa, akarudi akawa sawa. Akawa mzima, akawa sikii mwasho, maana anasema alikuwaga anawashwa mpaka anajikuna mpaka anachubuka yani. Basi anasema akarudi akawa sawa tu. Anasema basi kale kaela kadogo kaliko baki, akawa akatafuta banda. Akaanza kuuza mama ntilie. Anasema akawa anapika chakula hivyo hivyo, anatembeza, anatafuta mafundi hivyo, anachukua site, yani anawapelekea mafundi. Akapata hivyo sasa ndo akaanza biashara yako, fangasi zimepona. Sasa daktari yule wa mifugo alimwambiaga ukishapona nenda hospitali kapime kizazi chako kipo kinafanya kazi, kama hakifanyi kazi uanze kutumia dawa mapema. Kweli anasema yule dada alikaa, mwisho wa siku akasema ngoja niende nikaone. Kweli walimpima wakamwambia kizazi chako fungus zile zilitafuna sana. Kwa hiyo hutakuwa na uwezo wa kupata ujauzito. Yaani dada anasema aliumia. Anasema ni kweli ameishi maisha yake anapata wanaume lakini hapati ujauzito kabisa. Japo zile fangasi hamna, lakini ujauzito ndio hivyo hapati tena. Ndio akaniambia jamani, jamani naumia sana. Najisikia aibu. Yaani mimi ni, anasema sasa yeye ni mzuri, ukimwangalia hivi ni mzuri, lakini ndio hivyo hawezi kupata watoto kwa sababu ya ujinga wake, tamaa. Jamani, tamaa. Pesa hazijawahi kuisha. Duniani pesa hazijawahi kuisha. Pesa zipo. Sasa wewe dada kurupuka ukafanye tamaa, utakuja kuuliwa au ndio hivyo utatembea na majimbwa au utafanyishwa vitu vibaya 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 kwa sababu ya vitu vidogo tu ambavyo unaweza kuvitafuta mwenyewe kwa mkono wako na ukapata maisha. Pesa zinatafutwa jamani. So utajiuza mwili, mwisho wa siku utapata maambukizi ya virusi vya ukimwi, utapata magonjwa mengine ambayo yatakuja kukugharimu kwenye maisha yako yote kwa ujinga ujinga wako. Wadada, tafuteni pesa zenu kwa halali. Tumieni njia halali kutafuta pesa. Tafuta kazi, fanya kazi kwa bidii, mtolee Mungu sadaka yake. Muombe Mungu, mwambie naomba unisaidie kupitia hii kazi yangu nifanikiwe, na utafanikiwa. Nawapenda sana. Huyo dada anasema yupo na ndio hiyo story yake ya maisha. Anasema sasa hivi ameshakuwa mkubwa, lakini ndio kitu ambacho anajutia kwenye maisha yake yote. Anatafuta pesa zake. Na anasema hiyo nyumba ya hao Wahindi hao. Anasema hiyo, yani hiyo kazi kumbe ilikuwa inaendelea, ina maana wale Wahindi lile lijimbo lilikuwa linalala na binadamu. Anasema kwenye hiyo nyumba hamnaga tena, wale Wahindi walishagaondoka. Lakini ndicho kilichomkuta kwenye haya maisha hapa duniani. Anasema hicho ndo kisa chake kikubwa kwenye maisha yake ambacho hataweza kusahau mpaka anakufa.
Kwaherini, nawapenda sana.